Tatizo lako unaongea sana. Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi.
Sasa muda wote unanizunguka. Sasa ungeniambia tu unaacha mimi na rap haya. Sikia sasa, hicho sio swala la nini. Ishi humu.
5,000 mbona haitoshi? Hapa sawa. Hii rafiki zangu watakula shuleni na mwalimu yote atakayejipendekeza naye atakula. Geto kwako wapi?
Geto kwangu pale pale nilipokuita juzi ukanikazia, pale ndo mitaa ya geto.
Unajiweza lakini si nije pale unipotezee muda tu.
Wewe ukikanyagia ndo utaelewa ni kitu gani kitaendelea, si unajua?
Oh, unapenda show za mchana au za usiku?
Mimi muda wote utakapokanyagia baridi, yani iwe usiku, iwe asubuhi, iwe mchana, mimi baridi yani.
Sawa, mimi nitakuja.
Sasa utakujaje na kati hatuna hata mawasiliano mazee?
Kwako nakujua, hata usiwazi.
Au sio? Baridi.
Bila shaka mtu mwenyewe si ndio huyu? Sawa. Wewe tutamalizana nyumbani. Sharifa mdogo wangu.
Nabe kaka.
Haya, sasa nisikilize Sharifa mdogo wangu. Unajua haya maisha sasa hivi yamebadilika sana, tofauti na hivyo unavyoyafikiria wewe. Sasa hivi mambo yamekuwa magumu, magumu mno, na ndio maana najitahidi mdogo wangu kukusomesha usome. Usome si kwa lengo la kuja kunisaidia mimi, bali ni kujisaidia wewe mwenyewe katika maisha yako ya baadaye. Angalia tangu wazazi wetu wamefariki, mimi ndio nguzo yako kubwa sasa unayoitegemea. Kama si mimi, basi dada yako yule binamu yetu. Lakini kiuhalisia mimi ndio napambana sana Sharifa, ili wewe usome mdogo wangu. Sasa hivi umeanzisha tabia chafu hizi, umebadilika. Hizi tabia ulizozianzisha Sharifa hazikujengi, bali zitazidi kukurudisha nyuma na kukuharibia maisha yako. Tazama hao vijana ambao wanaokurubuni rubuni huko mtaani, hawa hawana heri na wewe, watakuharibia future yako tu. Leo hii upo nao wanakufurahia kwa sababu wanakutumia kwa shida zao, lakini endapo utapata madhara ya aina yoyote Sharifa, watakukimbia tena, watakaa mbali na wewe, watakuacha na madhara yako na matatizo yako ambayo wewe utakuwa umeyabeba. Lakini mzigo mzito utakuwa kwangu mimi, ambaye mimi ndo nakulea wewe. Haya mambo Sharifa yapo huko mbele, utayakuta tu. Haina haja wewe kuyapapia papia na kuyakimbilia kwa haraka. Soma kwanza mdogo wangu, soma upate elimu yako, upate kazi yako. Haya mambo ndiyo baadaye huko utakuja kuyafanya ukiwa tena uko na maisha yako, ila kwa sasa wewe ni mtoto, upo katika maisha, upo chini ya mtu, unalelewa. Kwa hivyo fata yale maelekezo ambayo mimi kaka yako nakupa, kwa sababu ndio maelekezo ambayo yatakayokupelekea wewe uwe na maisha mazuri hapo baadaye. Achana na hao vijana. Na maneno haya nisipokuambia mimi Sharifa, hakuna mtu mwingine yoyote ambaye atakwambia maneno haya. Na nakwambia kwa sababu nakujenga wewe katika mazingira yaliyokuwa mazuri, mdogo wangu.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Haya, nenda kaendelee na shughuli zako.
Haya, wewe wapi huko? Nauliza wewe wapi huko?
Vipi tena unataka kuharibu michongo ya watu babu?
Sasa kupo unampeleka wapi huko?
Unaona alikuwa anaenda wapi?
Geto.
Sasa kumbe unajua afu unauliza nini sasa?
Afu wewe, uniongesha mimi shiti, unajua mimi mdogo wangu huyo.
Hiyo michongo jau. Ah.
Nitakufunga wewe mbwa wewe.
Utawafunga wangapi? Utawafunga wangapi?
Ovyo muone kwanza sura yake mbovu. Naomba kaa mbali na huyo mtoto.
Kwa hiyo una mwana mdogo au sio?
Ndio.
Kama una mdogo baridi njoo wewe mwenyewe tu tumalizane kama vipi yani.
Mimi nitembee na wewe? Mwenye shepu kama mbwa anayejinyosha. Labda sio mimi. Tafuta matakataka wenzio. Ovyo.
Mtani jau kweli mwanangu. Ona ina huu.
SHARIFA mdogo wangu, mimi nimekuta hapa nataka nikwambie jambo. SHARIFA, unatakiwa usome. SHARIFA, unatakiwa ujue kama una kesho yako. Si unaelewa? Unatakiwa ujue kama una kesho yako. Utakavyosoma wewe, elimu ndo mkombozi wako. Lakini haya mambo mengine unayoyatafuta wewe, sifikiri kama ni saizi yako. SHARIFA, wewe bado mdogo, achana na mambo ya wanaume. Utapata matatizo bure. Kwa sababu ni heri ukapata mimba, unaweza mtoto ukaja ukazaa ukamlea. Lakini kuna gonjwa lisilokuwa na dawa, lisilokuwa na tiba. SHARIFA, SHARIFA nakwambia, sisi watoto wa kimaskini hatuna mjomba, hatuna shangazi ambaye anaweza sisi akaja kutunyanyua kimaisha. Si unanielewa? Soma mdogo wangu.
Mimi najiona nishakuwa ndo maana nafanya.
Eh? Ah, SHARIFA una miaka mingapi?
Miaka 16.
16. 16 imeruhusiwa kwamba ushirikiane tendo? 16 umeruhusiwa unywe kinywaji chenye kilevi? Ni bado. Jibu linakuja ni bado. SHARIFA bado mdogo sana. Hebu fuata kwanza mambo yako ya shuleni. Haya mengine yapo, hawa wanaume wapo tu, tumeumbiwa sisi wanawake. Si unanielewa? Tena kama unataka kufanya wewe, utafanya mpaka utafanya tena. Lakini sifikirii eti kwamba kwa sasa hivi kwa umri wako hapo ulipokuwepo, wewe unafaa kufanya hivyo vitendo. Kwa hiyo mimi naomba achana na hivyo vitu.
Nakuelewa, lakini shida zangu za kimwili atazimaliza nani?
Shida zako za kimwili? Ah, SHARIFA una shida gani za kimwili?
Kama unaweza kuwa nazo wewe.
Eh?
Aha, karibu.
Nimekaribia kaka. Nimepita jana nyumbani pale, sija kukuta. Nikasema leo nije hapa tujadiliane masuala ya huyu mdogo wetu SHARIFA.
SHARIFA kafanya nini tena?
Kaka, SHARIFA ana mambo ambayo ni mabaya, ni magumu kwa binti wa Kitanzania kwa umri wake. Haya endani. Unajua jana nimemkuta hapo mitaa ya kati na huyu mshikaji mmoja anamuita Mudi, ana virastarasta hivi
na midevu hivi.
Huyo huyo.
Yule kijana namjua ni mshenzi. Ana tabia chafu sana hapa mtaani.
Na jinsi nilivyowakuta, nilivyomwita SHARIFA alikimbia. Na mimi ninachokihisi, yule Mudi mule ndani alikuwa anampeka mule geto, sidhani kama kulikuwa kuna usalama. Maana mule hakuna tusheni wala hakuna duka kusema baba anataka kumwagiza.
Nilimuonya SHARIFA, lakini SHARIFA dah, mtihani.
Ndio hivyo kakangu, tujitahidi tumkunje huyu mtoto. Atakapokuja kukauka huyu hakunjiki tena.
Dada, SHARIFA ameshakauka. SHARIFA sio mbichi tena. Hawezi kukunjika tena yule, tukimkunja tunamvunja vunja. Unajua mpaka wakati mwingine huwa nawaza labda nimpeleke SHARIFA kwa mjomba kijijini akakae huko kwa babako.
Kama mimi na wewe vijana tumeshindwa, unategemea yule mzee atamweza?
Na hicho ndo kinachosababisha nashindwa kumpeleka.
Kikubwa tu hapa chawe cha kufanya, jua unamsaidia vipi yule mtoto. Maana atakapopata matatizo SHARIFA, ndipo tumepata sisi matatizo kakangu. Hivyo wewe ni mtoto wa kiume, kwa hiyo unatakiwa upambanie njia za yule binti.
Wewe unajua mimi ninavyojitahidi. Napambana, napambana sana dada. Kwa nini usimchukue SHARIFA ukakaa naye wewe?
Hapo hapana kakangu. Yaani kaka. Mimi siwezi kukaa na SHARIFA. Familia nzima mnanijua mimi.
Naweza ngaja kulifanya tukio wote mkaniona mimi mbaya.
Lakini dada, wewe ni wa kike na yule ni wa kike. Kuna uwezekano mkubwa wa kuziona dalili za mabadiliko ambayo yanamjia kila wakati na kuzidhibiti.
Kaka, mimi hapa kijanileta hicho. Kilichonileta kwamba wewe ujue jinsi gani utamsaidia Sharifa. Lakini mimi siwezi kukaa na nani? Na Sharifa. Hayo masuala ya kusema unataka mimi nikae na mimi na Sharifa, mimi siwezi. Na akijanileta hicho kwa heri kaka.
Hivi umefanya nini huko mtaani?
Sijafanya kitu.
Wewe Sharifa wewe. Sharifa, umemjibu nini dadako?
Sijamjibu chochote.
Dada yako amekukuta unaenda kufanya upumbavu huko. Alipojaribu kukuonya ukamjibu ufyosi ufyosi. Hivi Sharifa, hizi tabia wewe unazitoa wapi mdogo wangu? Nani anakufundisha huo upumbavu wewe? Leo naongea maneno matupu. Siku nikikutia mikononi, Sharifa, haki ya nani utajuta wewe. Haya, huko kwa Mudi ulienda kutafuta nini?
Hata simjui.
Wewe unataka kukataa? Wewe juzi si nilikukuta na huyo Mudi wewe? Hivi unakosa nini wewe Sharifa? Tazama, sisi tunahangaika, mimi kaka yako na minyana, wewe mdogo wangu usome. Asubuhi, mchana, usiku silali mimi kuminyana ili wewe usome. Kwa future yako wewe. Unadhani elimu yako itakuja kunisaidia mimi baadaye? Na kupambania wewe kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Wewe utakapokuwa na elimu yako na kazi yako hutonisaidia chochote mimi. Lakini haujali mimi ninavyopata shida jinsi wewe mdogo wangu usome. Unachojali ni upumbavu upumbavu tu na kuniletea mimi sifa mbaya na kunidhalilisha mtaani huko. Ni afadhali basi hata hizo hela zangu ningeenda kununua tu nyama nikachemsha nikala kuliko kukusomesha wewe na upumbavu wako. Tazama, kila ninapopita naonyeshwa vidole, yule kakake Sharifa, yule kakake Sharifa. Wewe Sharifa nani? Em, toka hapa. Toka.
Umeona hizi hata rangi ulivyoka paka hizi. Kupendeza unapendeza tena, wewe mtoto umezidi unashinda mpaka mke wangu. Lakini una mambo mengi. Kwa nini unakuwa na watu wengine? Shuleni uendi, unakuja kwangu. Hiyo kitu inakuwa sio nzuri. Wewe kuna watu wengine unajumuika nao. Unajua mimi nakupenda kuliko mke wangu ulivyokumpenda. Wewe una nafasi kubwa sana ndani ya moyo wangu. Lakini acha mambo ya watu baki, watu baki, baki na mimi.
Mimi nakupenda wewe tu.
Wewe unanipenda mimi mwenyewe nakupenda mpaka moyo wangu unafanya kumwagika. Yaani ukindefu wanawake matajiri wengi duniani wanakuwa na udambu udambu kama huu. Mimi napenda mtoto mwenye madoido unakung'aa kama
Subiri, subiri kwanza. Ulikuwa unafanya kile kitoto hapa?
Yule mtoto kuna kitu alifaka ananiuliza. Sasa ananiambia eti sasa juu mjomba wake na shangazi yake kuna mtu kamtolea posa. Hiyo mtoto mdogo atakiwa asome shule alafu anataka mtoto wa watu waolewe. Nikawa namshauri mtoto mdogo anatakiwa asome shule.
Ndio mnakaa mnashikana, si ndio?
Ushauri ulivyo kama mnogea kanaona kama mimi ndio mjomba wa maana amefanya mambo kama hayo.
Hivi mme wangu, umalaya utaacha lini lakini?
Mke wangu, swala la umalaya mimi hilo mwiko. Siwezi kufanya ujinga upumbavu namna hiyo. Umenielewa vibaya.
Yaani wewe mwanaume, wewe hivi unakaa hapa njiani na kile kitoto. Watu wanapopita hivi yaani wanachukua picha gani kwako?
Watanichukulia tofauti kwa maana nilivyokasimama na binti. Jenga picha wewe mke wangu tu mwenyewe umenielewa hivyo. Je, mtu baki sio kana mahusiano na mimi atachukulia vipi? Ataona hivyo hivyo. Na mimi siwezi kufanya ujinga namna hiyo mke wangu. Nakupenda sana wewe na unalijua.
Pumbavu, eti ya wengine watanichukulia hivyo hivyo. Rafiki mimi mtoto mdogo eh?
Walai Mungu ndio anajua.
Ushetani tu ndio ulokuja. Uwape nini? Yaani wewe kwenda kutembea na katoto kale kadogo kale. Yaani kila mwanaume kila saizi pale imeingia. Na wewe unaenda pale pale. Unataka kuniua?
Mke wangu mtake lazi Mungu mke wangu. Mimi nakwambia kweli mimi nakupenda wewe tu. Mwingine sina, wewe ndio wa pekee. Yaani mbona unafanya mimi nionekane kudhalilika mtaa mzima uone kama vile. Yaani hapa
Kudhalilika nini? Kudhalilika unajizalisha mwenyewe. Endelea na umalaya wako sasa.
Ama.
Ah, vipi ndugu?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Nimeitikia wito baada ya kunipigia simu.
Kaka, kilichonifanya nikuite hapa ni huyu mdogo wetu SHARIFA.
Amefanya nini?
SHARIFA sasa hivi anajihusisha katika mahusiano na wanaume. Tena ni afadhali ingekuwa labda analetewa malalamiko anakutwa na vitoto venzie, ningesema ni utoto tu. Lakini kitu cha ajabu, SHARIFA anajihusisha na mahusiano na watu wa rika letu. Kiukweli ananiweka katika wakati mgumu sana.
Shekhe, kaka yangu kipenzi, rafiki yangu, sahibu, ili jambo linasikitisha. Unajua, inashangaza sana hawa ndugu zetu wanaposhindwa kuyaheshimu maisha yao na kujiingiza katika mambo ambayo yana athari na maisha yao. Mimi najua hayo mambo atakuwa anafanya kwa mihemko yake tu, lakini je, ulishawahi kukaa naye ukazungumza naye vizuri?
Nimezungumza naye sana sana, si mara mbili, si mara tatu, lakini SHARIFA haelewi. Na wewe unajua tangu alivyokufa baba yetu hakuna tena mtu wa kumwangalia SHARIFA zaidi ya mimi. Lakini imekuwa ni mtihani. Huwa najitahidi sana kumwekeza mdogo wangu katika elimu. Najitahidi sana kumnunulia kila anachokihitaji, alimradi asije akakutana na hivyo vishawishi ambavyo yeye sasa hivi vishawishi vyenyewe ndivyo kavikumbatia. SHARIFA ananipa wakati mgumu sana. Yaani nisipopata kesi asubuhi nitaipata mchana. Nisipoipata mchana nitaipata jioni. Nisipoipata leo nitaipata kesho. Ni malalamiko yote kuhusiana na SHARIFA.
Kwa sababu umenihitaji hapa kwa ajili ya ushauri, ngoja niende kwenye ushauri. Tumia busara zako hizo hizo katika kuzungumza naye. Usitamani hata mara moja kutumia kiganja chako kwa maana ya mkono kumlarua kwa kumwadhibu, wala kutumia fimbo. Nina imani atakuja kupata adhabu inayotokana na hao hao anaowaficha. Nina uhakika huo mchezo una muda, mengi yatajitokeza, ila ishi kwa kujiandaa kwamba chochote kitakachotokea dhidi yake yeye kipokee. Hatujui mimi na wewe kitakuwa kipi, lakini ninavyofahamu kwamba wengi wao wanaoshirikiana naye katika kufanya naye ngono wanautumia tu mwili wake, hawana mapenzi naye. Mambo anayoyafanya hayo ni ushawishi, mihemko, ukuaji na vitu kadha wa kadha. Ninachokiamini kwako hakuna anachokikosa, japo vipo, ingali hivyo anavyovikosa sio sehemu ya wewe kumpa. Lakini mbona amekuwa na haraka sana yeye kujihusisha kwenye mahusiano na baadhi ya watu, tena wa rika zetu? Maana yake yeye si mwoga, ni mthubutu. Hatujui nani amemshawishi, hatujui alianza na nani na kwa nini anayafanya hayo. Majibu yote anayo yeye mwenyewe, lakini tumwache, tumwache tu, kwa sababu haya mambo yana muda. Tumwache, majibu tutakuja kuyapata.
Kwa kweli kaka, SHARIFA ananipa wakati mgumu, ananiumiza sana kichwa, mpaka wakati mwingine huwa nawaza labda nimrudishe kijijini huko.
Kuhusu kumpeleka kijijini, usifanye hivyo, kwa sababu kama itatokea umempeleka kijijini, maana yake ndo umempa tiketi ya kwenda, tunasema certificate. Maana yake utakuwa umempa certificate ya kwenda kuyafanya hayo, yani umemruhusu zaidi. Tumwache, tumwache aendelee na mambo yake, endelea kumshauri taratibu, atashaurika. Kama ana sikio la kusikia atasikia, na kama hatakuwa na sikio la kusikia basi watasema, si Waswahili wanasema sikio la kufa, kwa sababu kila mlenga kwa manati lazima afinye jicho moja. Yeye anafanya hivi, usipofanya hivyo ulengi.
Asante kaka, ushauri wako nitaufanyia kazi.
Ndugu yangu, wewe ni mtu ambaye tunafahamiana kwa muda mrefu. Utaniwia radhi kama nitakupotezea muda kwenye haya mazungumzo yetu. Kuna jambo nataka tuzungumze kinaga ubaga, kwa sababu wewe mimi ni swahibu rafiki. Kuna taarifa ninazo. Bila shaka unamfahamu binti Sharifa.
Sharifa mdogo wake Swalehe?
Yeah, huyo huyo. Bwana, kuna taarifa mimi ninazo kwamba Sharifa sasa hivi anajihusisha na mapenzi ya watu wazima, yani ya yeye na udogo wake pamoja na watu wazima wanaume ambao wanashirikiana nao. Katika kudadisi kwangu nikaambiwa na wewe ni kati ya watu ambao wameshawahi kumtumia na sio wameshawahi ama unaendelea kumtumia. Nikaona hili nalo mbona linaenda kuwa jambo kubwa sana. Tunafanyaje? Inakuwaje? Wakati natafakari nimekutana na wewe, nataka uniambie ndugu yangu, hili jambo lina ukweli gani?
Kwanza nashukuru kabisa bwana Kitimbu. Kiukweli acha niwe mwazi kwako. Kweli bwana, yule binti mimi nilipita. Nilipita kwa sababu kama unavyojua maisha yetu ya kawaida, hawa wadogo zetu wa kike hawatimiziwi kila kitu. Kwa hiyo yeye akanifuata kwa shida alizokuwa nazo, na mimi nikamtekelezea shida zake. Lakini sasa nikajiuliza mara mbili mbili, hata kama nitamtekelezea na nitamdai, nitaonekana ni mpumbavu mbele ya hadhira. Kwa hiyo nitafanyaje? Ikabidi nikajiongeza, yakapita hayo yaliyopita.
Kweli kaka yake hawezi kumtekelezea kila mahitaji. Unajua, anaweza kumpa kila kitu, lakini hawezi kumpa ulichompa wewe. Lakini sasa tutambue kwamba yule binti ni mdogo, lakini pia sisi ni mdogo wetu. Sasa ombi langu, kwa sababu umesema ilikuwa, yani ni muda uliopita, ombi langu ni kwamba achana naye kabisa, mwache. Mwache kwa sababu kuna vitu vingi vinaweza kutokea kwa yule binti. Alafu wewe na yule bwana mnaheshimiana sana. Anaweza kupata ujauzito wa mtu mwingine, alafu akaja akakubambikia wewe. Kwa sababu yeye ni mdogo. Sijui kama anauelewa mzunguko wa hedhi yake kupitia mahusiano aliyoyaanzisha. Kutokana na umri wake miaka 14 na nusu, si 15 kasoro, sidhani kama anaweza kuyaelewa mengi. Na ninachokijua mimi anafanya tu kwa kufata mkumbo. Sijui ni marafiki zake alionao, lakini moja ya vitu ambavyo natamani uvisikilize kutoka kwangu ni wewe kuachana naye kabisa yule binti. Mwache. Achana naye, mwache na maisha yake kwa kitachomtokea kwa sasa hivi. Sitaki ujihusishe, sitaki uhusishwe, kwa sababu wewe ni ndugu yetu. Yule bwana anakufahamu vizuri, mimi nakufahamu vizuri. Kwa hiyo hili tufanye katika Udugu Nation. Liwe le kwetu sisi. Nashukuru nimeonana na wewe hapa. Lakini pia jana niliitwa na kaka yako ofisini kwake. Tulizungumza vitu vingi sana. Lakini kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunavizungumza, 60% tulikuwa tunakuzungumzia wewe. Na kaniambia mabadiliko yako kuhusiana na mfumo wa maisha ambao umeuanza. Nataka kujua kutoka kwako kabla bado sijaenda mbele. Hivi ni kweli wewe umeanza kujihusisha kwenye mahusiano na wanaume watu wazima?
Ndio.
Sharifa, unanijibu kawaida tu. Ndio nimetaka ukweli. Lakini unanijibu kana kwamba umekubuhu.
Ndio nimekubuhu, sultani kujibu.
Yeah, ni kweli.
Sasa nishakujibu.
Kwa nini sasa unayafanya hayo mambo? Na unajua kwamba kaka yako unamkwaza kupitia hayo mambo unayofanya? Basi mimi nakufahamisha kwamba kaka yako unamkwaza sana. Na si kaka yako tu, hata mimi ambaye unanijibu hivyo rafiki wa kaka yako nakwazika pia. Lakini kwenye hili sasa nakuja kutambua umuhimu wa ule usemi wa kwamba kuwa uyaone. Ndiyo, naanza kuyaona kwako.
Kwani wewe nakuhusu nini? Unanitaka?
Kwa nini nikutake? Nakutakaje? Kwa sababu pita kapita na aliyepita kapita. Wewe unasoma form 4.
Ndio mwanafunzi, kama mwanafunzi hafai kufanya mapenzi.
Hafai kwa sababu muda wako bado. Sasa elimu yako unaipeleka wapi? Na hivyo vitu unavyovifanya mbona una haraka navyo sana? Amekufunza nani? Na unafanya kwa lengo gani? Yaani ni kweli unapata raha ama unafurahisha tu au unaowapa hilo penzi?
Napata raha.
Kabisa.
Kabisa.
Hey.
Vizuri, unajitahidi. Yaani aliyekukomaza ana akili sana na amekupatia. Lakini sasa jitambue basi wewe mwenyewe. Hivi huoni kwamba unaenda kuwanufaisha watu kupitia ngono zembe ambazo unaenda kuzifanya? Sidhani kama kuna unachofaidika nacho ama umeahidiwa kupewa certificate.
Nipate certificate nisipate, kwani wewe inakuhusu nini?
Sharifa, kwenye maisha siku zote usipojifunza utafunzwa. Usipojielimisha utaelimishwa. Usipojielewa utaeleweshwa. Sasa kwenye hivi vyote nilivyovisema, ikiwa kama vyote utavipuuzia, kuna madhara utakuja kukutana nayo. Lakini wewe ni bado binti mdogo sana.
Kama unaniona mdogo, wenzio washanikuza. Na kama umeniona sijakomaa, wenzio wananilia na chumvi.
Kumbe mimi naona bado hujakomaa, kuna watu wanalia na chumvi. Mimi na kaka yako basi hatujui kama watu wanalia na chumvi. Wewe sasa ninachokiona ni ngumu sana kukunyoosha ingali tayari umeshakauka. Ni ngumu, ngumu mno. Lazima nifuatilie kwa sababu wewe rafiki yako yule tayari imeshaonekana ni moja ya watu ambao wanafuatiliwa sana na kaka yake. Na mambo anayoyafanya yule ni ya ajabu. Nahisi hata wewe upo hivyo hivyo kwa sababu hakuna marafiki ambao hawafanani tabia. Tabia ya Sharifa imekuwa kubwa zaidi. Yaani sijajua yeye ndio imezidi ama kwako wewe. Ila kwa sababu kwako wewe sijawahi kukushuhudia ndio maana namzungumzia Sharifa. Nilikutana na kaka yake. Akanilalamikia vitu vingi sana. Lakini mwisho wa siku inaonekana Sharifa yeye mwenyewe tabia hiyo ameivaa. Anaimiliki. Nataka kujua kwa nini nyinyi wasichana wa sasa hivi mnapenda sana kujihusisha kwenye mahusiano na wanaume watu wazima ambao wamewazidi miaka mingi na hamna hata uoga, yani fresh tu. Hebu niambie kwa nini iko hivyo wakati wewe kama una miaka 17 mtafute mwanaume wako wa miaka 17? Hebu niambie kitu gani hapa kipo?
Unataka kujua? Najua tukimtafuta mtu mzima anaojielewa anaweza kutuhudumia. Lakini nikimtafuta mtu mwenye rika langu atanihudumia nini? Atanipa mimba, nikimwambia mimba yako ataikataa. Lakini mtu mzima mwenye akili zake nikimwambia nina mimba atailea, na humu atanielewa. Sasa huyo mdogo mimi atanisaidia nini? Kwanza hata kunoga inogi.
Ah, hata kunoga inogi. Safi. Safi. Leo nimeng'amua kitu. Lakini nikikunukuu kwa taarifa za ujinga wako kwamba kumbe ukipata mimba utashirikiana na huyo mwanaume mtu mzima, si kama kutoa mtatoa, ni kama kulea mtalea, ni kwamba huna wasiwasi na utahudumiwa na utapata zile huduma unazozihitaji, kisa ni mtu mzima. Maana yake huyo mtu mzima atakuwa anajiongoza kwenye maisha yake tofauti na mwanaume wa rika yako. Kwa namna fulani upo sahihi ama mpo sahihi, lakini kwa nini mmezidisha kiasi ambacho kaka wa rafiki yako amelalamika sana ama analalamika sana? Alivyoniita kwenye ofisi yake aliniambia kwa uchungu kuhusiana na rafiki yako, na rafiki yako amekuwa muwazi, anafanya mapenzi yake katika mazingira ya wazi kabisa, kitu ambacho kinaumiza watu wengi. Kaa na rafiki yako, zungumza naye, mwambie aache kufanya mapenzi ya ufahari. Ah, habari?
Nzuri.
Kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi za masiku.
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Eti eh? Ah, imekuwa bahati nzuri kuonana na wewe hapa.
Eti.
Shem.
Ndio.
Nina taarifa za kimbea.
Ndio.
Ehe, hizi taarifa naomba uzipokee kama zilivyo.
Sawa.
Unajua kuna binti anaitwa Sharifa. Yule binti ameanza tabia kujihusisha kwenye mahusiano na baadhi ya wanaume tofauti tofauti. Wamesimama chochoroni kabisa, na mimi nikajifanya kama sijawaona. Kwa sababu mmeo namheshimu sana, nikasema Nikimwambia mume wako kuna uwezekano akakorofishana na mimi. Huenda akahisi kwamba labda mimi yule binti namtaka. Mwambie mume wako aachane na yule binti. Amwache kabisa. Kuwa na nguvu, kuwa na nguvu, jikaze, jikaze, na isionekane kama hizi taarifa umekopeshwa na mimi. Yaani ongea kana kwamba una uhakika. Sisi wanaume ndio tulivyo. Yaani ukiniambia kitu wakati una uhakika, lazima nitaharuki, lazima kidogo nikusikilize.
Nashukuru sana shemeji.
Asante sana.
Mume wangu, huko nilikotoka si kwema.
Kuna nini mke wangu?
Kuna habari ambayo nimekutana nayo sio nzuri mume wangu. Unajihusisha kimapenzi na Sharifa?
Sharifa?
Sitaki ujitetee chochote. Sitaki uniambie ndio au hapana. Najua tu utatafuta namna ya kunidanganya. Alafu hivi unajua kwamba Sharifa ni mwanafunzi? Alafu pia yule mtoto mdogo sana. Kibaya zaidi anajihusisha na wanaume wengi sana hapa mtaani. Hivi ikitokea ana ujauzito alafu ni mwanafunzi, alafu jumba bovu likakudondokea, mimi nitakuwa kwenye hali gani? Ni kitu gani ambacho nakipata kwa huyo mtoto ambacho mimi sina? Basi tenga muda wako unifundishe tu hapo faragha, ili na mimi nikufanyie niweze kuiokoa ndoa yangu. Hata kama nitakuwa mbishi, nitajitahidi nijifunze ili nikulizishe mume wangu.
Mke wangu, mimi nimekuelewa. Lakini kwa naomba kidogo unipe muda niende kazini, nikirudi afikiri tuje kuongea zaidi.
Kazi njema.
Mke wangu, unajua tumekaa hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Na jambo lenyewe ni lile ambalo siku ile uliniambia. Maana hata nikikaa ofisini kule sina ninachokifanya. Kwa hiyo tu nikiri kwa kusema kweli mke wangu Sharifa nilitembea naye.
Umetembea naye?
Nilitembea naye kweli mke wangu. Na ndio maana leo tumekaa hapa kwa ajili ya kukiri kosa langu ili kuleta amani ambayo ilikuwepo toka mwanzo. Na nikushukuru tu mke wangu kwa sababu unataka tuyajenge. Toka siku umeniambia nimeishi ni kama mtuhumiwa wa nafsi. Kwa hiyo kweli nimetembea naye, lakini nikushukuru tu kwamba kuamua kupeleka ile jambo kwa watu wengine. Laiti kama ungelipeleka kwa watu wengine kuliombea ushauri, ina maana ndoa yetu hata leo tulipokaa hapa tusingekaa.
Lakini mume wangu, mbona mimi nakupenda? Ushashika nini kwa yule mtoto?
Mke wangu mimi nahisi ni shetani tu na tamaa ya mwili. Lakini siamini hata yule mtoto kama ni mzuri kukuzidi wewe. Ila kwa sababu imetokea na umeisikia, ndio maana tumekaa hapa kwa ajili ya mimi kuomba msamaha, kwa ajili ya kuleta amani na kuendeleza pale tulipokuwa tupo. Na mtu anaokiri kosa anahitaji kusamehewa. Maana tumeona wanaume wengi hata manyumbani kwao huwa wakikosea huwa hahitaji kuomba msamaha. Lakini mimi nataka niwe tofauti na wao. Kwa sababu kwenye kosa kweli nimekiri kosa na kweli nilifanya. Kwa hiyo mke wangu nikuhakikishie tu kwamba kweli Sharifa nilishatembea naye. Lakini kwa sasa tena sina mahusiano naye, ni muda tu, na hata kama umesikia tukio ambalo limeshapita. Kuona kwamba mke wangu unisamehe. Mwanaume anapokiri kosa kwa mwanamke ni hekima pia.
Unajua wiki hizi sikuelewi zote hizi. Una mimba kwani?
Mimi sijui.
Haujui nini wakati dalili zote zinaonyesha kwamba wewe una mimba. Ukifika shuleni asubuhi hata kipindi cha kwanza kijaanza wewe umeshaanza kulala. After break inapofika tu mama nataka maembe mabichi na msimu wenyewe umeshakata, sisi tunatolea hapa. Mara sitaki sambusa nataka miogo, napewa miogo na kula kidogo naanza kutapika kama hizo sio dalili za mimba nini? Yaani hapo cha msingi nenda pharmacy kanunue kipimo cha kupima mimba, upo eh? Kaka asikione. Akikiona hiyo kesi nyingine kabisa mimi sipo. Sasa nachukua kikopo unakojolea mkojo wako, unachukua sasa kile kipimo. Unakichana kwanza ile karatasi maana wewe utaliingiza vile vile ninavyokujua wewe. Unaona kama kidude kama kilula hivi, unakidumbukiza moyo unasubia kinasoma. Ule mkojo unapanda. Ukiona tayari mstari umeshaanza kutokeza miwili mekundu, basi shoga yangu hapo ujue mimba unayo. Na ukiona hamna kitu chochote yani plain, basi hapo mimba hauna. Upo eh?
Haya.
Haya masuala tuyajue mapema. Uende pharmacy. Mimi nakwambia ukweli, uende pharmacy. Sasa wewe jifanye mro sana ile nenda katumia, alafu ndo utajua mwenyewe.
Shikamoo kaka Sharifa.
Marhaba, jambo.
Sijambo. Kaka Sharifa, hivi unajua kuwa Sharifa ana mimba?
Wewe mtoto uko serious kweli?
Ndiyo. Kwani wewe hujui?
Mimi sijui.
Basi kama hujui fuatilia ili ujue.
Haya, asante. Wewe Sharifa, wewe njoo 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 njoo. Njoo. Wewe Sharifa.
Abe kaka.
Wewe una mimba?
Hapana.
Sharifa, usinifiche kitu mdogo wangu. Wewe una ujauzito?
Sina kaka.
Huna eh?
Ndio.
Chumbani kwako unaishi na nani?
Peke yangu. Kwa kuna tatizo gani?
Tatizo lipo. Tatizo ni hichi kidubashika hapa. Chumbani kwako wewe kimefuata nini?
Mimi hata sijui.
Usinifanye mimi sijasoma. Sharifa, hiki ni kipimo cha mimba. Na huu mstari kinaonyesha wazi Sharifa wewe una mimba. Sasa basi, nakupa miezi 3. Nataka uniambie ni nani aliyekupa huo ujauzito. Na usiponiambia toka. Sharifa, tayari umeshampata baba huo ujauzito?
Hapana kaka.
Sharifa, nilikupa miezi 3 ili uniletee baba wa huo ujauzito ulioubeba, lakini unamficha, si ndio?
Hapana kaka.
Ni wazi kwamba tayari ameshakudanganya na maneno mengine ili usimtaje, si ndio? Sasa basi, from now toka kwenye hii nyumba, nenda kaishi naye huko.
Samehe kaka.
Ondoka.
Samehe kaka.
Ili nikusamehe, mtaje ni nani mwenye huo ujauzito.
Simjui.
Umjui eh?
Ndio.
Kwa maana hiyo, huu mwili wako uliofanya sadaka lawe.
Hapana kaka.
Yoyote mwenye kutaka na apite, si ndio?
Hapana.
Ndio tafsiri ya maneno yako ya kusema humjui ni nani ambaye amekupa huo ujauzito. Sasa sikiliza. Kama unamjua nenda kaishi naye, na kama haumjui toka nenda kaishi naye.
Samehe kaka.
Hebu nyanyuka utoke. Toka. Hakikisha haurudi tena nyumbani kwangu. Toka.
Ehe, bora nimekuona hapa.
Kwani kuna nini?
Hapa natoka getoni kwako.
Leo umetoka getoni kwangu?
Eh.
Shida nini mpaka uje kunifuata getoni?
Nije kuishi na wewe.
Kuishi na mimi? Kwanzia lini ukataka kuishi na mimi?
Leo.
Leo imekuwaje mpaka uje kunitafuta getoni kwangu ili uishi na mimi?
Kaka kanifukuza.
Kaka akakufukuza?
Eh.
Kisa cha kukufukuza?
Eti kasema nina mimba.
Kwa maana ukisema eti kaka kasema nina mimba, sema ukweli kama una mimba ili mtu ajue atakusaidiaje.
Eh, na mimba kweli.
Sharifa, kisa una mimba leo ndo unakuja kwangu? Hapo cha kukushauri tu, labda utafute huyo mwanaume ambaye alikupa ujauzito.
Kwa hiyo ni kweli una mimba?
Kweli nina mimba.
Na hiyo mimba ni ya nani?
Simjui.
Humjui kivipi? Ina maana kwamba itakuwa umeingiliwa na wanaume wengi katika kipindi kimoja ambacho wewe umepata ujauzito, na ndio maana unashindwa kumjua. Jibu sahihi liko wapi? Unashindwa kumpata kwa sababu mmoja amesafiri, unaamini amesafiri, ama humjui kwa sababu wako wengi katika kipindi ambacho wewe umeingiliwa na hawa wanaume?
Simjui.
Haya, baada ya kaka yako kumwambia kwamba wewe umeshapata ujauzito, je, alishindwa hata kukupa muda wa wewe kutafakari na kumwambia kwamba kaka, basi ngoja nijipe muda wa kwenda kumtafuta hata wewe mwenye ujauzito ili umpelekee na akuelewe?
Alinipa miezi 3. Nimemtafuta ila nimeshindwa kumpata.
Ushauri wangu ni hivi, jaribu kuwafikiria wale wanaume ambao ulitembea nao kipindi hicho kabla ya miezi 3 ya ujauzito ulionao, alafu uanze kuzungumza nao. Wakikuelewa sawa, wasipokuelewa basi pambana na hali yako, manake haya ndio mwana kuyatafuta mwana kuyapata. Mliambiwa nyinyi. Ah, nenda, mimi sina cha kukusaidia.
Sawa.
Wewe vipi, mbona umelala hapa?
Sina sehemu ya kwenda.
Hivi kwa nini usingechukua muda wako ukaenda kumwomba msamaha kaka yako ama dada yako ili wakusamee uishi nao? Huu ujauzito ulionao Unahitaji kupata uangalizi wa hali ya juu kwa sababu kwanza ni ujauzito mpya kwako, maana yake ni mara ya kwanza. Sasa unalalaje katika maeneo kama haya ambayo kwako sio sahihi na ni mazingira hatarishi?
Hawawezi kunisamehe. Labda ungeenda kuniombea msamaha.
Kwa hiyo unalala hapa, unalala kwenye majumba mabovu, maeneo ya ovyo ovyo, sio?
Ndio kaka.
Na kama lala yako ni maeneo kama haya, kula yako ikoje?
Napita kuomba.
Lakini si unajutia?
Najutia sana.
Kwa hiyo tuamini katika ule usemi wa majuto mjukuu, sio?
Ndio kaka.
Sijui kwa nini Waswahili hatujifunzi mpaka tukutane na madhira. Sijui kwa nini. Mbona tuna nafasi ya kujifunza kabla ya kutukuta haya yanayotukuta? Jamani.
Asante sana kaka.
Sijui kwa nini sisi Waswahili tunaishi kigumu sana. Mara nyingi huwa tunaruhusu kufanya uovu aliyakuwa tunajua madhara yake. Wewe ulishaambiwa vingi sana na kaka yako, mimi hapa na watu wengine, lakini hukujali. Sasa hivi unasema unajutia. Kwenye hili lililokukuta wewe na hayo unayoyapitia, kama kuna mabinti lika zako wanafanya mambo ambayo wewe ulipitia kuyafanya mpaka yakukuta haya yaliyokukuta, alafu wasijielimishe ama wasipate elimu kupitia wewe, basi Tanzania hakutakuwa na mabinti wenye akili za utimamu. Kwa hili nikutakie maisha mema.
Sawa kaka.
Nataka tujadiliane jambo la msingi kwenye maisha ya mdogo wetu Sharifa.
Najua humpendi, unamchukia. Ameyafanya mengi ya ajabu ambayo kwako wewe imekuwa kama deni. Sharifa kama funzo ameshalipata. Sharifa sasa hivi anateseka na ule ujauzito, ujauzito ambao mpaka sasa hivi hajajua baba yake ni nani. Sharifa anajutia mengi. Amekuwa ni binti ambaye kwa sasa hivi anaishi kama hajawahi kuwa na ndugu katika ulimwengu. Hivyo basi, dhidi ya yote anayoyapitia, nachukua nafasi hii kukuomba radhi, kumwombea radhi, kumwombea msamaha wewe kaka yake, umsamehe, arudi uishi naye kama ulivyokuwa unaishi naye toka zamani.
Ndugu yangu Kitimbo, mimi siwezi kumsamehe Sharifa kamwe. Unajua, nimepambana sana ili kumweka Sharifa katika misingi iliyokuwa bora. Nimejitahidi sana kumwelekeza mdogo wangu, lakini niliishia tu kudhalilika mtaani, kunyoshewa vidole. Hicho unachomuona nacho Sharifa kwa sasa ndicho ambacho yeye mwenyewe alikichagua. Nilimwelekeza katika elimu, lakini hakuchagua elimu. Hayo maisha ambayo unayomuona nayo kwa sasa, hiyo ndio future yake ambayo yeye mwenyewe aliitafuta.
Kaka yangu, mimi najua umekasirishwa sana na Sharifa, umekerekwa sana na mdogo wetu Sharifa, lakini ni mdogo. Tuashumu aliyokuwa anayafanya yote ni utoto tu. Sharifa sasa hivi maisha yake ni magumu. Hili neno nalirudia, ni magumu. Amekuwa kama chizi, aliyakuwa ni mzima. Kula yake ni ya majalalani, ama vyakula vilivyobakishwa na watu kwenye mahoteli vikatiwa kwenye dustbin, kwenye migahawa, yani vyakula vile vilivyowekwa wekwa katika maeneo ya kutupwa. Kwenye jalala, akiona hiki kina afadhali anakula. Lakini hata lala yake ni kwenye majumba mabovu, kwenye mapagala, kwenye yani maeneo hatarishi. Nikuombe kaka yangu, mrudishe kwenye mikono yako. Tayari ameshakwisha jifunza, na kama wewe unashindwa, basi hata umuombee kwa mdogo wako yule wa kike ambaye ni dada yake pia na Sharifa, akaishi kwake.
Siwezi kufanya hivyo. Mimi na dada yangu tumepambana sana kumwelekeza Sharifa, lakini Sharifa aliishia kutupa majuto tu kila tunapokuwa tunamwelekeza. Ilifikia hatua sasa, mwanzo alikuwa anaogopa kunitukana, lakini ilifikia hatua sasa ananijibu chochote, hata mimi ambaye nimemlea. Siwezi, siwezi kabisa.
Sasa tu nije kusadiki ule usemi wa mtaka nyingi na saba hupata mingi misiba. Hili ndilo ambalo Sharifa analipitia kwa sasa, na mpaka mimi nimepata uthubutu wa kuja kukwambia aliyakuwa Sharifa kipindi cha kutumia vizuri ujana wake kupitia hayo aliyoyafanya, hata mimi aliwahi kunijibu vibaya, na wala simuombei msamaha kwako eti Sharifa kuwa alishawahi kunitendea mema. Hapana, ni huruma tu. Lakini kama umeamua hivyo basi, mimi ni kati ya watu ambao nina bahati sana ya kukutana naye kwenye hayo maisha yake. Nitamwelekeza kwa lile ambalo yeye analidhani kwamba linaweza kuwa na msaada kwake, kwa sababu yeye nilimwambia aje ajishushe kwako, akasema hawezi kurudi kwako kwa sababu alikukosea sana. Badala yake, kama utapata muda na unayo nafasi, nenda kajaribu, ikiwezekana sawa, isipowezekana sawa. Hata yeye pia naona amekubaliana na hali halisi, ila mimi namuonea huruma.
Ule ujauzito usiokuwa na baba na maisha hayo anayoyaishi.
Si kwamba siwezi kumsamehe Sharifa, ila sitamani kumuona. Kila ninapomuona huwa napatwa na hasira. Ninakuwa na hasira kali sana za yaani natamani hata nimshike nimtoe kile kichwa chake. Ila bado hajajuta. Muache aendelee kujuta.
Mimi nimefurahi kukutana na wewe hapa, lakini pia nikupongeze kwa wewe kuruka viunzi ambavyo vingekuja kukukuta katika mazingira ambayo hukuyategemea. Yule binti Sharifa sasa hivi anaishi kwa shida sana. Yaani ana mimba kubwa, siku zake zinahesabika.
Sharifa ana mimba?
Eh. Ana mimba kubwa mno.
Sharifa kweli mwana kulitafuta. Uje ndugu yangu, mimi nikwambie ukweli. Ndugu yangu, yani kwa swala Sharifa, light kama mke wangu asingeniambia na kunionya, ana hakika swala hili la Sharifa alilonalo na mimi ningekuwa ni mmoja wapo. Kwa sababu kweli Sharifa nilitembea naye, lakini kutokana na tabia zake, mazingira yake, niliamua kuachana naye. Sasa Sharifa kwa nini apate shida wakati na kaka yake?
Ni kweli ana kaka yake, ana dada yake, lakini hawa wote ni kati ya watu ambao hawapendi kukutana na Sharifa ama kumhudumia tena Sharifa, kwa sababu Sharifa amejichagulia yale maisha toka kipindi ambacho hajawahi kuyapata yale matatizo. Sharifa yale maisha ambayo sasa hivi anayapitia, kama atakuwa binadamu mwenye kujiuliza na kujitafakari kwa nini anaishi vile sasa hivi, atajua wapi alipokosea. Inasemekana mwanzo wa ujauzito wake alihangaika sana kumtafuta kila mwanaume aliyeshirikiana naye kwenye tendo na kumwambia mimba yako, mimba yako, mimba yako, mimba yako. Kwa hiyo ilivyoonekana, mbona kila mtu anamwambia mimba yake, mimba yake. Kwa hiyo hata yule ambaye alikuwa anajaribu kutaka kukubali akaona, hii mimba ina watu wangapi? Na kutokana na udogo alionao, yawezekana kweli kipindi ambacho yeye anajihusisha na wanaume watano sita katika kipindi kimoja, anashindwa kuelewa nani aliyefanikiwa kumpa huo ujauzito.
Kwa jinsi mke wangu alivyonipa hiyo taarifa na nikamsikiliza na nikaamua, yale la Sharifa alimkuta barabarani. Mia yangu mbovu hali. Yaani halambi.
Usimfanyie hivyo Sharifa. Yule
Basi ndugu yangu alikuwa.
Kaka, samahani nakuomba mama.
Ah, vipi?
Ndio kama unavyotuona kakangu. Nilikuwa nipo huko nyumbani, kuna watu wameniita kwamba mdogo wenu kule anapata shida. Nikasema ngoja niende nikamwangalie. Ndio nakutana na huyu njiani na hivi vitoto viwili. Ndio kashaishiwa huyu tena.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kusemaje?
Kaka, tumsaidie tu. Kwa sababu huyu tayari ameshajifunza. Yameshamkuta huyu.
Sikiliza nikwambie dada. Huyu bado hajajifunza. Sawa eh? Bado hajapata shida. Huyu si anaweza ujeuri. Huyu si kiburi. Hii iwe fundisho kwako wewe pamoja na wenzako wasichana wenye marika yako wenye tabia kama za kwako. Pale mnapokuwa mnaambiwa na watu wazima, muwe mnasikiliza. Hebu angalia nilivyopambana kaka yako, alivyopambana dada yako. Tumejitahidi sana kukuelekeza katika njia iliyonyooka, lakini ulituona sisi ni wapumbavu na maneno yetu ukaona kwamba hatuna kazi ya kufanya. Huko ulikokuwa unalala katika hayo majumba mabovu, ni yupi kati ya hao wanaume waliokuwa wakikurubuni ambaye alikuja kukupa msaada? Ni nani ambaye alikaa na wewe walau kwa dakika moja tu hata kukufariji? Eti Sharifa, walikukimbia, si ndio?
Kaka, Lakini haya hapa sio mahala pake.
Hapa ndio mahala pake.
Tumsaidie kama hicho kitoto unaona kinaumwa kakaangu. Tumsaidie tu, tumtoe hapa twende nyumbani. Tutayazungumza haya.
Nataka niyazungumzie hapa hapa ili apate kujifunza yeye na hao wasichana wenzake wenye marika kama hayo ambao wana tabia chafu za kutokuwasikiliza wakubwa zao. Kumbuka nilikwambia hao watakapokusababishia matatizo watakukimbia. Vipi, umesadiki maneno yangu leo? Dada, sikiliza. Kwa kuwa wewe umetaka tumsaidie, sawa, mchukue huyu na watoto wake, nenda nao nyumbani kwako. Sawa dada?
Sawa kaka.
Mimi msaada wangu nitakutumia tu huduma ya hao watoto, matibabu yao na chakula chao na yeye mwenyewe basi, lakini akiwa nyumbani kwako. Mimi simtaki nyumbani kwangu. Sawa eh?
Sawa kaka.
Asante.